Taarifa kwa umma ikiwa ni barua kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda kwenye klabu ya Yanga pamoja pia na chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni sakata la klabu ya Yanga kuweza kuchangia shilingi milioni 100 kwenda kwenye chama cha CCM. Sasa malalamiko na barua kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ikiwa ni kama ifuatavyo, na nitasoma kama hivi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesoma taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga Agosti 14, 2025 ikitoa maelezo kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na klabu hiyo ya kusaidia kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye taarifa hiyo, Yanga imesema mchango huo ulitoka kwa mdhamini wa klabu ya GSM kupitia taasisi ya GSM Foundation. Taarifa hiyo iliyokana Yanga kuchangia pesa kampeni za CCM inakinzana na maneno ya rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi, ambaye ni kada wa CCM aliyenukuliwa na vyombo vya habari akisema Yanga imeichangia CCM kiasi hicho na GSM imechangia bilioni 10. Taarifa hiyo ya Yanga tunaiona ni ya kuwahadaa wananchi juu ya kitendo chake cha kujihusisha na siasa. Chadema tunatambua kuwa Yanga ni klabu iliyounganisha watu wakati wa kudai uhuru enzi za ukoloni, ikiwa moja ya vilabu vyenye mashabiki wengi wenye itikadi mbalimbali za vyama vya siasa. Inapaswa kubaki huru bila kujihusisha na siasa za vyama ili kulinda umoja na mshikamano wa wafuasi wake. Kitendo cha klabu ya Yanga kuichangia CCM kwenye uchaguzi mkuu ambao Chadema tutahakikisha haufanyiki kama marekebisho ya sheria za uchaguzi hayatafanyika. No reform, no election. Kina wabagua wafuasi wake wanaoamini kwenye vyama vingine vya siasa. CCM iliyoshindwa kulinda fedha za umma, iliyoshindwa kuwachukulia hatua wezi wa mali za umma, iliyouza rasilimali za nchi za wageni, inayohusika kuwabambikia kesi za watu na raia wake, ikiwemo kesi ya uongo ya uhaini waliompa Mheshimiwa Tundu Lissu, haipaswi kuungwa mkono bali kutengwa na kuondolewa madarakani. Kuchangia fedha za kampeni CCM ni kubariki vifo vya raia kama Mzee Kibao, lakini pia na kuwabariki kuhusiana pia na masuala ya utekaji. Nafikiri kwa ufupi hiyo ilikuwa ni barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo ameweza kuitoa kwenda kwa chama cha CCM pamoja pia na kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa sina la ziada zaidi.